International Airport, labda umetoka wapi live na umekuja Mombasa kwa issue gani?
Yeah. Yeah, nimetoka Nairobi kuja Mombasa kwa ziara zangu za kazi, unajua tena mambo yetu. Yeah.
So labda kuna sana sana wasanii wanapokuja Mombasani waga wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi ama pengine vacation, labda wewe umekuja hapa kivipi?
Nimekuja kufanya kazi pia na kuna project zangu zingine pia tunapush. Yeah, hivyo.
Yo, B Classic, juzi kati tumeona umeachia projects nyingi sana back to back.
Yeah,
Watu wanajiuliza inakuwaje msanii anaachia ngoma nyingi hivyo mara moja.
unajua kama msanii lazima ufanye kazi ili watu waone kazi zako huko nje, na ni kufanya kazi kwa ajili ya mashabiki zangu. So kazi lazima watu wapate. Juu tuko hapa hivi kwa ajili ya kuburudisha mashabiki na watu wa enjoy.
Yeah.
Yeah.
Yo, kuna time fulani ulikuwa umeachilia vibao nyingi kweli zinafuatana zinafuatana zinafuatana, kisha ukuja ukakuwa na ka break fulani hivi, and then ukatokea na simulizi kwamba maybe kuna vitu zilipotea pale studio. Labda unge clear the airwaves tu tuambie what really happened.
Hiyo siwezi ongelea kwa sasa hivi, ni kutokana ni mambo ya management. Management itajibu, manager yangu atawaambia.
Yeah. Swali kwa manager.
Yeah.
Manager, mi nataka nifahamu mmefanya projects kubwa kubwa sana. Mmefanya project na Sanaipei, mkafanya na Nadia Mukami na Arrow Bwoy. Pengine tutarajie project gani ya B Classic na msanii yupi mkubwa?
Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri sana wa kazi zake na posti zake katika mtandao wa Instagram, mtafahamu kwamba ukiangalia mwanzo mwanzo mwaka ukianza, aliweza kuposti picha na video fupi tu akiwa studio na Mario. So mtarajie anytime atakuwa anaachia collab yake kubwa ya Afrika Mashariki akifanya na Mario, na pia kuna collab nyingi sana ambazo ameziandaa. So anytime soon zitakuwa zinatoka tu.
Okay, na sababu kuu ya B Classic kuja Mombasa inakuwa ni gani?
Unajua msanii amekaa Nairobi, alafu ukiangalia weather Nairobi haijakuwa nzuri sana kwake. Sasa akasema kwamba anaomba kidogo abadilishe mandhari na pia afanye kitu tofauti huku, kwa sababu wanasema kwamba ni msanii wa 006, lakini pia 006 iko sehemu tuseme ya pwani, na mwisho siku media pia atakuja atafanya kazi zake huku kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba ana appreciate pwani na pia ana appreciate watu ambao wana talanta za huku.
Labda ufunguke tu, yani mandhari ya Nairobi hayajakuwa vizuri kivipi yani?
Sasa hivi ukiangalia season kule kuna si poa, yani weather si nzuri. Na Classic ni mtu ambaye anataka space nzuri kufanya vitu vyake kwa njia nzuri.
Yeah.
So tumemleta huku aweze kupata mandhari tofauti, aweze kurelax kichwa, aweze kufanya project nyingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, labda kuuliza tu swali moja. Tumeona kwamba anakuja Mombasa sababu ya kutuliza kichwa ama sababu ya weather. Na tukiangalia this is the time of which wasanii wanahangaika sana na hata watoi miziki zao. Like how are you coping? Unatoa wapi hela za kufanya vitu kama hizi?
Ni Champion Studios kama unavyoelewa, na Champions ni worldwide. Champions ndo sisi hatutegemei tu hela za mziki peke yake. Huyu ni msanii ambaye ana biashara zake. Ni msanii ambaye anamiliki boutique zake kila sehemu. Sijui kama unanielewa. So mwisho wa siku ni msanii ambaye akisema anataka kufanya kitu chochote anaweza akakifanya kwa wakati wake, sababu katika maisha mtu anafaa ajipange, ajue kwamba nikitaka kufanya kitu fulani, hata kama kitu fulani kimetokea bado naweza nikakifanya. So ni kupitia management na msanii tumeweza kukaa tukapanga na vitu vikawa sawa.
Okay.
Yeah.
Pia katika tathmini za Forbes wale walikuwa wanajaribu kutafuta ni msanii yupi ambaye ana hela nyingi zaidi, tulipata story kwamba B Classic aliweza kuapproachiwa na kuulizwa kwamba atoe kiasi cha hela fulani ili aweze kuwekwa katika listi. Je, ni kweli hizi?
Ni taarifa pia sisi tumezisikia, tumeziona kwa watu ambao wanamkubali, na mwisho wa siku sisi binafsi kama management tasema sisi pia tunazisikia tu kama mnavyozisikia. Tukipata taarifa kamili pia sisi tusikie kama kweli tuliapproachiwa, labda kuna mtu aliapproachiwa ambaye anafahamika labda ni wa Champions, tutakuja kuiweka sawa.
Swali kwa B Classic, eh? Mwana, hapo awali tu tuliona kwamba ulikuwa unatoka kimapenzi na Gigy Money. Siku hizi haumrushi kwenye mitandao, siku hizi hauzungumzii issue za Gigy Money. Kuliendaje, ikawaje au mwenzetu ulitemwa?
Siwezi sema nimetema, unajua si ni binadamu bro, na mahusiano yapo siku zote, si ndio? Unaweza kuwa na mtu leo, kesho mkaachana na maisha yakaendelea. So hivyo tu yani ni mambo ya kifamilia, so hatuwezi yaongelea kwa sasa hivi.
Kapoor naye mimba yake kuliendaje?
Sasa unajua mimi Kapoor, mimi nimeshasikia wengi sana na nawasikiaga India, umeona? Mtu kama huyo simjui, na kama angekuwa namjua yani watu wangeona. Yeah. Mimi naheshimu wanawake sana na respect na siwezi wakosea juu ndo mashabiki wangu wakubwa na wao ndo wananisupport. Yeah.
Labda tu kumalizia malizia, labda what next for B Classic? Sababu tumekuwa tukiona una release projects back to back, back to back.
Kuna kazi nyingi sana kubwa zinakuja na naenda kufanya vitu vikubwa na watu wataelewa B Classic 006. Yeah.
Neno la mwisho tu kwa wasanii, labda unaweza tupatia zile vocals pia ukimalizia malizia labda.
Unaponigusa shingo mi ndo basi, hiyo mikogo showbiz unaongea, tukutane kati kwenye pati, mimi wataveta so ambea, sijui nikuite jina gani ama nikuite baby, Umenificha ndani ndani ama nikuite sheri. E bana, ni B Classic 006 hapa hivi na e bana, hii ni MeX TV Online, B Classic 006 au wote.
E bana, thanks sana kwa kuweza kuitizama MeX TV Online. Bana, tulikuwa tukipiga story na B Classic 006. E bana, hii ni MeX TV Online. Make sure umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea, e bana, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. E bana, mimi wananiita Mr Exclusive MJ Jembe. E bana, nyuma ya kamera ni presenter Ari.
MeX TV Online.